Kaka watoibelela watoshika Tokyo balabala yomotatesa Tokyo balabala yomotatesa.
Hii hapa ni GA Power TV online na tuko hapa kupiga story na mdada mmoja mzuri sana hivi, mtakuja kumfahamu, sio eh? Mimi ni Bojan bin Ben, mtu mzima, bendera ya mtaa. Acha kwanza nipeperushe bendera yangu kwa bimdada huyo eh? Au sio bana? Mama yetu, karibu kwanza kidogo hapa tuongee mawili machache, au sio mamangu? Habari yako mama?
Ni nzuri.
Uko sawa?
Ya, niko poa.
Hivi kwa majina unakuita nani watu wapate kukujua kwanza na wakufahamu unaitwa nani?
Mi naitwa Flora, naitwa Sofia, naitwa Paul.
Yaani unaitwa Paul.
Ya, jina la babangu ni Polo.
Kwa hiyo mitaani watu wanakuita Polo fresh.
Yeah.
Polo ni aje?
Poa.
Uko poa? Okay, tusikuchoshe bana. Hivi unajishughulisha na nini hasa? Tofauti ya vingine vile ambavyo mimi nafahamu.
Niko sasa hivi najishughulisha na mziki pamoja na kuigiza movie.
Wewe mwigizaji?
Yeah.
Movie gani ushawahi kutoa watu wapate kuijua? Eti wewe mwigizaji kabisa, ni tujue movie gani hizo ushawahi kutoa?
Ya, waende pale YouTube, waende angalia, waandike tu jina Penzi la Kipofu, wataniona pale ya. Kuna
Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa mpofu. Kwenye movie ulicheza sehemu gani?
no.
Yaani scene ambayo ulichukua kwenye movie ni ipi?
Yeah.
Kwa hiyo umecheka au wewe ndio ulikuwa kipofu?
Waende. Amna, mimi sio kipofu kwa.
Okay, sasa ulichukua scene gani?
Nilichukua kama mke au mchumba, yes.
Mke. Mke wa nani sasa?
Mke wa dokta.
Dokta alicheza nani kwenye hiyo movie? Nipate kuwafahamu maana nitembelee kila mtu nimuulize.
Dokta alicheza, anaitwa Nathan.
Huyu Nathan huyu. Huyu Nathan mwambino fulani hivi.
Yeah, ndo huyo huyo.
Basi poa, tuzame kwenye mziki. Ulisema tena unaimba mziki, si ndio? Hivi kwanza kwenye mziki ushatumika ngoma ngapi yani?
Ya, kwenye mziki nishatumika ngoma moja tu. Na hivi naandaa nyingine inakuja.
Hiyo ngoma moja ni ngoma ipi?
Ngoma yenyewe inaitwa Kaka.
Oh, kaka hii ya Gapa Production. Oh, na hilo ndo lijitu fulani ambao lilinitoa mimi hadi kufika hapa. Hiyo ngoma ya kaka hiyo, sio eh? Sasa kuna tetesi fulani hivi kuhusiana na ngoma eti sijui yule mdada ambaye anaonekana kwenye ile video so mtu mwenyewe ambaye ametoa tena audio. Sasa tuambie ukweli hapa tupate kujua, mashabiki wafahamu ni wewe ndio umeanza audio na ukaonekana kwenye video au kuna mtu alitengeneza audio ndio ukashoot video?
Amna, ni mimi. Mimi ndo nimetoa sauti.
Waangalie basi wakuone. Angalia kwenye kamera, kamera, kamera please.
Mimi ndo nimetoa sauti. Alafu tena nikaonekana kwenye video.
Kweli eh? Lakini video ilikuwa kali, nilikubali.
Yeah.
Hata sauti yenyewe ile kaka kaka, da nimeipenda.
Asante.
Kumbe wewe ndo Sofia yule ambaye CEO wa Gapa Production alikuwa anasema eti atakuja kumtambulisha, si ndio eh?
Sijajua hapo, ni no comment hapo, sijajua kabisa.
Haujajua? Mbona CEO amesema eti wewe ndio ulikuwa wa kutambulishwa? Maana tulishapiga naye story siku za nyuma hapo. Sasa akasema eti Sofia yule tulitakiwa tumtambulishe mwezi wa 10, lakini ikapinda. Kwa sababu gani? Bimdada yule sijui alipata kibendi nini, alipopata kibendi wakaamua kumtonya nini, wakamtonya mapema nini, alafu ikaonekana wasikutambulishe tu. Hivi ni kweli kabisa hilo ni la uhakika?
Kama yeye aliliongelea itakuwa ni kweli, kama hajaongelea ndo hivyo, no comment.
Ila vipi, tutegemee kweli kujiunga na Gapa Production au ndo tuache?
Mtegemee kwa sababu mi naijua kazi hiyo ya.
Tusogee kwanza hapa kidogo, sogea kwanza hapa. Sogea kwanza hapa kidogo nisikuchoshe mama yangu. Unajua watoto wazuri nyie sio watu wa kuwachosha chosha sana, sio eh? Hivi nikuulize swali lakini.
Uliza.
Hivi wewe ni kabila gani?
Mi Mbembe.
Wewe ni Mbembe? Mbembe kweli?
Yeah.
Baskeli mkibembe wanahitaji.
Beskeli Kibembe. Si unajua mi Mbembe lakini
Lakini Kibembe wewe si unakielewa mama?
Ya, kuna kibembe mara aina mbili. Ya, kuna kibembe cha ndani na kibembe cha,
Kile kile ambacho tunakielewa tu, maana mimi mwenyewe kibembe kinapita hivi, kinaingia hivi, kinapita hivi, lakini kidogo tu, au tubadilishe swali.
kwa sababu ukiniambia
Okay, tubadilishe swali. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa lugha ya Kibembe wanasemaje?
basemaga biole la mwana ibi akio ula.
Ndio Kibembe hicho?
Yeah.
Ah, poa, viwala la mwana hivi akio ola, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Wazee mtanipatia comment hapo chini kama amepatia kwa Kibembe kenyewe hicho au vipi. Tuendelee na kingine. Una chochote cha kuwaambia wale ambao wanasema eti sio wewe ambao umeimba kwenye ile ngoma?
Yeah. Mimi nitawaambia tu ni mimi, kama walinipenda wazidi kunipenda na wazidi kunisapoti ya kwenye kazi zingine ambazo nitakazozifanya mbeleni huko. Yeah.
Kwa hiyo unasema eti haujakuwa na mpango wa kujiunga au wametaka kukuunga sijui, au unataka ujitegemee mwenyewe?
Hapo ni no comment kwa sababu hivyo ni vitu vya ndani, huwezi ongelea huku, utaona
Sina, mimi napenda za ndani zile za ndani na tiririka nazo, au sio?
hiyo ni masuala ya kuuliza mkubwa wangu. Si unajua mimi nashirikishwa na mwingine mtu. Ya, siwezi nikajiendesha peke yangu.
Ndio eh? Ila we mzuri bana, ushawahi kupita mitaani watu wachache wakakwambia hivyo?
Ah, kawaida yangu tu.
Eti we dada mzuri.
Mzuri sana.
Wakikwambia hivyo unakuwa unawajibu nini?
Ah, ni kushukuru tu kwa sababu ukiambiwa mtu ni mzuri lazima ushukuru.
Ila kweli we mzuri, unajua kuna wengine wanatamani waambiwe eti we mzuri. Ah, oya, neno la mwisho basi kwao, tusikuchoshe sana na naona ulikuwa zako busy nini unatumika tumika makazi hapa nyumbani. Waambie neno la mwisho mashabiki wote ambao walipokea ile ngoma ya Kaka na wakakupenda kwa hiyo ngoma.
Jamani, neno langu la mwisho nataka kuambia hivi. Nawapenda sana na nyinyi mzidi kunipenda. Msubscribe ngoma ile ya Kaka. Yeah.
Vitu vingine vizuri vina
Tusimwangushe kaka yetu Bin Justin jamani. Si unajua ni msanii mkubwa hapa Marekani.
Bin Justin Simba.
Yeah.
Kwa nini anajiita Simba?
Na ndogi siko kwa sababu anafanana tu Simba nyimbo zake. Ukisikia nyimbo yake hata kisogo huko nywele zinatikisika.
Eh? Kweli eh?
Yeah.
Okay. Lakini kuna tese fulani hivi Bin Justin, kuna msanii mwingine huko mbali ila tusiagusie, nakupa tu na kudokeza tu yani. So unajua mimi sometime nakuaga mbea mbea hivi, natoa mambo ya huku na yapeleka huku. Kuna msanii mkali kabisa huko amemchana makavu Bin Justin huko kwenye Insta story na kusema wasimlinganisha na Bin Justin. Bin Justin bado mtoto mdogo. Kwa hiyo wewe una nini cha kuongeza hapo?
Wanani ndo wameongea, ni Bin Justin au wengine?
Kama K-Light kama K nani huyo anaitwa msanii mwingine hivi K-Light sijui.
Si unaona ukiwa unajilinganisha na mtu mwingine jua wewe ndo mdogo, kwa sababu Bin Justin kwanza sijaona anawahi kuchambana na mtu au anawahi kupana makavu, kwa sababu anajiamini, anajua kazi ambayo anaifanya.
Ndiyo.
Yeah.
Wape salamu basi, waambie unawapenda nini.
Yeah.
Hivi ni kweli, waambie kweli eti unawapenda sana. Na mashabiki, sio eti jamaa yangu pale wa nyuma ya kamera hamna. Nasema waambie mashabiki.
Mashabiki zangu, mashabiki zetu ambao wanaoangalia miziki yote, nawapenda pamoja na movie, nawapenda sana.
Na movie.
Yeah, tukue tu kwa pamoja basi, tusiwe tunaangushana kwenye kazi.
Asante sana kwa time yako mama. Ilo umepoa sana, umependeza. Hivi nani kakuvalisha nini, mchumba nini la mwisho?
Ni mchumba wangu.
Ah, sawa. Hilo limepita hivi. Oya mwenzangu wa nyuma ya kamera usije ukamtongoza. So umesikia mchumba kamvisha huyo. Okay, bila kusahau kabisa hii ilikuwa ni GA Power TV online na tulikuwa tunapiga story na dada yetu hapa Sofia aka Flora aka Paul. Alituambia ukweli, ametuchana makavu, tumepata kujua eti yeye ndo ameimba kwenye ile ngoma ya Kaka. Yeye ndo kaitengeneza audio ile kabisa, akaipika na akaja kutengeneza na video au so bana. So bila kusahau Uwe mtu wa kwanza kushare vitu vyetu bana, ili uwe unapata update zetu zote kwa kila wakati, au sio? Na usisahau kusubscribe, like na kucomment, au sio mzee wangu? Mimi ni Bojan Bin Ben, mtu mzima, bendera ya mtaa. Nimeshapeperusha na nimemaliza kazi yangu. Siku hizo watoto wazuri wananiita Fernando Pape aka Sahidi Hai. Bila kusahau, till next time guys, nitapinda hadi kwa Bin Justin mwenyewe tumuulize kuhusiana na hili swala hapa la Bimdada Sofia. I'll see you guys. See you guys next time. Bye.